Habari za wakati huu, kwa majina naitwa ELIBARIKI LABANI. Siku ya leo tumekutana katika darasa jingine linalohusiana na mambo ya graphic designing, na siku ya leo tunajifunza kitu kimoja kidogo, lakini kinaweza kikawa ni kikubwa kama haujawahi kufikiri inaweza ikatokea hivyo. Katika programu ya Adobe Photoshop kuna kitu kinaitwa swatches. Swatches ni nini? Wewe ni graphic designer, unatamani uwe na rangi nyingi ambazo unaweza ukazi apply katika content zako mbalimbali, maybe katika poster, banners, katika label, logo unazozitengeneza. Unatamani kuapply rangi nzuri na ambazo zinaweza zikaleta mvuto au zikaleta uhusiano mzuri na kile unachokitengeneza, lakini kila unapoingia katika Adobe Photoshop unakuwa unakosa rangi za kutosha. Sasa nikuibie siri, huwezi amini, Adobe Photoshop ina rangi nyingi sana. Rangi nyingi, ni mamilioni ya rangi. Sema kidogo zinakuwa katika mfumo wa kujificha au zimefichwa. Tunafanyaje sasa ili tuweze kuzipata? Ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa hichi kipindi ili uweze kuelewa kwamba tunafanyaje ili tuweze kupata hizi rangi. Bila kupoteza muda tunaweza tukaanza moja kwa moja kama ifuatavyo. Hii ni skrini yangu, hii ni sehemu ya kulia ambapo kama unavyoona huu ni mpangilio nimeweka katika modi ya graphics and web. Ukija hapa kwenye modi hapa, mara nyingi huwa inakuwa katika mfumo wa essential, lakini mimi nimetoka essential nimekuja mpaka hapa. Hapa utaona essential, kuna 3D, kuna 3D, alafu kuna graphic and web, kuna motion, kuna printing, kuna photography. Wewe utakavyoona whatever, lakini mimi nipo katika mfumo wa graphics kwa sababu sasa hivi tunataka tuelewe kuhusiana na issue ya graphics, hasa katika hilo swala zima la rangi lazima tuweke katika huo mfumo. Sasa tunawezaje kupata hizo rangi? Utakuja katika hii icon, utakuja katika hii icon hapa, hii ambayo imeandikwa swatches. Ukibonyeza mara moja hivi kama inavyoonekana, utaona kuna rangi kadhaa ambazo zipo hapa. Utaziona hapa zimejipanga hapa juu, hizi hapa, lakini ni chache, na pia zingine zimekuwa applied katika hizi file. Kama ukija hapa RGB, maana yake utakuta rangi ambazo kweli ni chache kidogo. Haya, ukija hapa CYM, hapa CMYK utakuta na zenyewe chache. Haya, ukija hapa sehemu ya gray cycle utakutana na rangi nyeusi, kijivu pamoja na nyeusi ambayo kidogo imepauka, lakini hautakuta rangi nyingi pia. Tunafanyaje sasa ili tuweze kupata rangi nyingi zaidi? Cha kufanya, utakuja katika hii alama hapa, hichi kialama ambacho kimechorwa mistari mingi mingi kidogo kama minne kama sio mitano hapa pembeni hapa, utakliki mara moja, then utashuka mpaka sehemu imeandikwa Legends Swatches hapa, Legends Swatches. Ukibonyeza Legends Swatches mara moja hivi itaapia au itaonekana hapa, unaona itaonekana hapa chini, imeongezeka na yenyewe imekuwa miongoni mwa rangi ambazo unahitaji labda kuzitumia. Je, sasa tunawezaje kupata hizo rangi? Utakuja utabonyeza hapa, maana yake ni unafanya kama ku open au ku view kitu kilichopo ndani. Ukiview ndani ya file utakutana na rangi nyingi sana. Yaani maana yake utakutana na rangi nyingi ambazo zipo kwenye faili pia, hazijaoneshwa moja kwa moja, lakini zipo ndani ya faili. Kwa hiyo utakachokifanya, utaanza sasa kufungua faili moja moja kuangalia, je, kuna rangi gani ndani. Kuna hii ANPA colors, ukifungua hivi utazikuta. Unaona? Wow, ni nyingi. Japo labda huenda zisiwe nzuri au zikawa nzuri kwa upande wako ni sawa, lakini zinaonekana zinang'aa. Haya, Unaweza ukafungua hapa pia ukaangalia. Wow, ni nyingi pia. Ehe. So unaona rangi ni nyingi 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 za kutosha. Ukija hapa kwenye hii paint color hapa hivi swatches unakuta nyingi. Haya, ukija hapa chini, ehe, sehemu ya nini hii Pantone solid, ehe, coated kama unavyoziona nyingi pia. Haya, hapa hivi Pantone solid uncoated kama hivyo unavyoziona hizo hapo nyingi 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 nyingi. Wow. Ehe, unaona hii hapo Pantone plus color bridge hizo nyingi unaona. Kwa hizi rangi zote unaweza ukatumia wewe unavyohitaji. Je, unawezaje sasa kuapply katika labda katika kazi yako? Mfano hii ni sehemu ya, naweza nikasema hichi ni kikaratasi au tunaweza tukasema ni layer ambayo nimeitengeneza, labda nataka kutengeneza kitu maybe kama poster au nini, chochote ambacho wewe unaamini kwamba unaweza ukafanya kwa huo wakati ambao unataka kufanya. Ehe, utafanyaje? Utakuja hapa hii sehemu ya chini hapa ambapo pameandikwa hapa hii button ya create new adjustment layer, utabonyeza mara moja. Utakuja hapa juu sehemu imeandikwa solid hapa, solid color, utabonyeza solid color. Ehe, ukibonyeza rangi zilizotengenezwa zimetokana na mfumo wa hichi kiboksi, lakini kwa sababu sisi hatuhitaji kutumia huu mfumo, maybe unaweza ukasumbua au usipate rangi nyingine au usipate rangi nzuri unayohitaji kwa wakati sahihi, unaweza ukakusumbua, utaachana nao. Lakini ukija ukibonyeza hapa, ukija hapa solid color, utabonyeza hivi then utaachana, ngoja, utabonyeza solid color hivi. Ukishabonyeza solid color, ehe, utakuja hapa kwenye hizi rangi. Ukija kwenye hizi rangi unaweza ukaapply rangi yoyote unayoihitaji. Kwa maana gani? Unaona, unaweza ukapiga okay hivyo, hiyo ikatoka. Ukaja hapa unaweza ukaapply rangi yeyote, unaona, rangi yeyote unayoihitaji. Labda unatengeneza poster fulani, unatengeneza nini, unatengeneza bana, unatengeneza flyer, yani chochote unachotaka. Unaona rangi zipo nyingi, zimepoa, zingine rangi za kung'aa, rangi zenye kidogo, yani rangi nyingi, rangi ambazo zimepauka kama unahitaji zipo, rangi yeyote unayohitaji. Kwa kusema hivyo, sina la ziada kwa wakati huu. Nafikiri utakuwa umepata kitu cha kujifunza katika hii program ya Adobe Photoshop, kwamba unaweza ukapata rangi zingine nyingi tu na unaweza ukafanya graphics yako ikakaa kitaalam kabisa. Ikakaa kitaalam. Labda kabla sijamalizia, unaweza ukajiuliza, je, kama hiyo swatches nitaikosa katika hii panel hapa nitaipata wapi? Unaweza ukaja window, ukaenda sehemu imeandikwa swatches hapa, ukabonyeza tiki hivi, itaonekana kama hivyo. Maana yake hapo imeapia kwamba ipo. Ukitaji icon yake ndo hii hapa. Utakuwa sasa unaipata hapa. Okay? Kwa kusema hivyo sina la ziada. Usisahau kucomment chochote ambacho unajisikia kucomment katika hiyo sehemu ya comment section. Kama una jambo ambalo unahitaji kujifunza au unahitaji kuuliza swali lolote, mimi nitapita nitaangalia, then kama ni jambo la kujifunza tunaweza tukafanya kama sehemu ya darasa kwa wakati ujao. Kuhusiana na mambo mengi tu, wewe unaweza ukauliza swali lolote kuhusiana na graphic designing, video production, photo editing, unaweza ukauliza mambo ya content creation au jambo lolote ambalo unahitaji kuwa na ufahamu kuhusiana na issue nzima zinazohusiana na hivyo vitu nilivyovisema, tunaweza tukasaidiana kwa sababu wote tunajifunza. Naamini tutajifunza wote katika hilo na tunaweza tukasonga mbele zaidi katika swala zima au katika career zetu tunapokuwa tunaendelea na majukumu mbalimbali. Basi Nikuage kwa wakati huu, tutaonana wakati mwingine. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Usisahau ku-subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu napokuwa nazi-upload katika hii akaunti ya MWAISA ACADEMY. Pia kitu kingine ambacho naweza nikakwambia bwana, usiache kulike au kudislike, kuonesha kama umependa au haujapenda, ili niweze na mimi kujipima kwamba niongeze nini, nipunguze nini. Ehe, namna hiyo kabisa. Pia share na rafiki ili tuweze kuwa wengi zaidi katika kujifunza, maana naamini kila mmoja anatamani kujifunza, lakini huenda hana namna ya kuweza kujifunza kwa sababu hajajua ni wapi anaweza kwenda kujifunza. Ehe. Kwa kusema hivyo, bye, tuonane wakati mwingine. Asante.